Sasa juzi tulikuwa kwa uchaguzi 2022. Wale watu ambao walikuwa wanapambana alikuwa Raila Odinga na William Samoei Ruto. Kweli ama uongo? Mimi nikakuja hapa nikakampenia Raila, mimi sikupigia Ruto kura, kusema tu kweli. Nikakampenia Raila hapa, tukasukuma, Ruto akatushinda akatuweka chini. Kweli ama uongo? Watu wakaenda kotini, wakaenda wapi, koti ikasema hakukuwa na makosa. Haijalishi wewe uko na maoni gani, hiyo ndio iliamuliwa. Chebukati alisema hivyo, Supreme Court ikasema hivyo, Ruto akakuwa president. Ama namna gani? Sasa juzi bwana, tunaona tena Raila ameenda kwa serikali tena. Sasa mimi naambia kiongozi wangu ambaye ni Raila, namwambia hivi ya kwamba ulisema Moi ni mbaya, ukapiga Moi tena Moi anaunda serikali, wakatufunga kuingia pamoja. Watu ya KANU wakasema ati tinga iliingia kwa tumbo ya jogoo ikaharibu. Ukatoka hapo ukashikana nani na Kibaki. 2007 Wakenya walipigana vita mbaya sana, watu wakufa. Wakuja pamoja mkaunda serikali. Wakati ya Uhuru mkamenyana, mkamenyana, mkasema Uhuru ni mlevi nini nini nini. Wakati aliunda serikali mkaingia ndani ya handshake. Saa hizi Ruto ameunda serikali tena, mko wapi? Wakati wa kura Ruto alikuwa anaita Raila nani? Mganga, si ndio? Na Raila alikuwa anaita Ruto nani? Mwizi, si ndio? Sasa ati ni mwizi tena mganga ndio unaongoza ati Kenya. Hii maneno nyinyi mnakubaliana nayo kweli? Mnakubaliana nayo kweli? Maana sio mimi nilitukanana, nyinyi mlikuwepo. Mimi siwezi kutukana Ruto. Wakati mnasema mimi kutukana Ruto, niambie mimi nimekutukana siku gani hata kama ujinga. Sema hivyo ni wazi. Hata mara moja msemo ulikuwa mahali fulani ukatukana president, sema kitu moja. Lakini yeye alikuwa anaitwa na Raila ati mwizi. Huyu anaitwa nani? Mganga, sio kwa nyumba, kwa mikutano ya hadhara. Sasa nyinyi mkikuja pamoja mwizi na mganga, Wakenya wanafikiria namna gani serikali? Hivyo ni sio lazima mkuwe wezi, sio lazima mkuwe waganga, lakini perception, maono ya Wakenya wanaona namna gani? Sasa viongozi wote, wabunge wote wameingia kwa serikali, wote wote. Haiwezi kuwa kwamba kila saa unaingia kwa serikali. Kwanza hii ya Ruto hii ndiye amekanyaga mguu mmoja huko na anasema pia kwa upinzani. Itakuwaje huko ndani ya serikali na tena huko kwa upinzani? Hadi vile hadi kiongozi ya wengi na kiongozi ya wachache wako wote wako ndani ya serikali. Sasa nani anaongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida? Nyinyi watu yangu, fungueni masikio na fungueni vichwa kabisa. Mambo ya ukabila haitupeleki mahali popote. Ukweli ndio unatupeleka mahali popote, si ndio? Mimi naheshimu president kabisa, namheshimu, lakini simuogopi. Lakini heshima namheshimu, hata najua namheshimu, lakini kumwogopa simuogopi, kwa sababu yeye ni binadamu kama mimi, ndio? Anakula chakula kama mimi, anapumua hewa kama mimi, anajifunika blanketi kama mimi, anakunywa maji kama mimi, anakuwa tu mgonjwa wakati mwingine kama mimi, na alizaliwa na mwanamke kama mimi, si ndio? Ukweli lazima ufanye nini? Mimi natumia fursa hii kuwafunza mambo fulani. Kama nyinyi ni waangalifu, mnajua ni kama majamaa watatu wanne wamekuwa wanaongoza taifa la Kenya tangu tupate uhuru. Huyu anawachia huyu, huyu anawachia mtoto wa huyu, huyu anawachia huyu, wanatuzungusha namna hiyo. Hata Raila anakuanga ndani ya serikali, msifikiri kwa upinzani. Baada ya kura anafanya nini? Yeye ni kiongozi yangu ya Azimio, lakini wakati aliamua kwenda kwa broad based government hakutuuliza sisi, sio aliuliza nani? Sisi wakati Ruto aliapishwa kuwa rais wa Kenya, ilikuwa ni jukumu yetu sisi tukae nje ya serikali tuongee kwa niaba ya mwananchi wa kawaida, ama namna gani? Lakini kusema ati rais kazi imemshinda, unaenda kumsaidia ndani kazi kule, hiyo sio kazi ya kupinzani. Kazi ya kupinzani ni kukosoa serikali. Serikali ikishindwa kufanya kazi, mnachukua serikali, mnaweka polisi zenu na kuendelea mbele. SHA haifanyi kazi, si ndio? Sisi kama upinzani tukaambia Rais Ruto kwamba hii SHA haifanyi kazi, yetu ni hii inaweza kufanya kazi. Hatuwezi kwenda kwa serikali kwenda kutekeleza SHA, hapana. Hiyo hapana, hiyo sio serikali hiyo. Mimi naheshimu president kabisa, hata mwenyewe anajua namheshimu. Hakuna wakati nimemtukana.
Sijawahi kumuita Kasongo, sijawahi kumuita Zakayo, bila watu mimi sijawahi. Hata zaidi mimi sijamuita ama namna gani? Mimi namheshimu, si ndio? Lakini mimi simuogopi. Ukiogopa rais, that is the beginning of dictatorship. Sisi hatutaki kurudi kwa udikteta. Nataka rais aongoze taifa la Kenya kwa njia ya demokrasia. Hata vijana wa Gen Z wakimtukana vile huwa wananitukana mimi, hakuna haja kwenda kushirikiana kwenda kuua. Wacha ongee, wacha tukanane, usiku ataenda kulala ama namna gani? Ili taifa Kenya likuwe taifa ambalo liko na amani na liko na furaha, watu wasikae na wasiwasi.
Juzi rais amekuwa Western siku 6, hata alikuja hapa Mount Elgon, alifungua nini huko? Mimi mwambia rais ukweli. Kuna wale ambao wanamwambianga ukweli, uongo. Sasa walimleta siku 6 wakamzungusha Western, alifungua nini? Mimi nikisema Western hakuna maendeleo, mimi husema ukweli. Sasa wanamwambia kuja fungua hii soko. Waziri president akifika pale anapata soko ilijengwa 2000. Na umeweka kibao hapa officially opened by His Excellency. Mimi kama nini nikitoka naambia jiko naangusha hiyo kitu. Wanampeleka mahali pengine kwenda kufungua transformer. Rais wa Kenya. Hata hapa Trans Nzoia kuna wakati rais alikuja hapa, tukazunguka na yeye tukapeta pale Molem. Wanapeleka president kwenda kufungua tap ya maji. Hadi Kolongolo Kiptoko ati water supply ati maji imefika hapa. Mimi nilikuwa naomba Mungu hii maji wamefungua wasiwache iteremke kwa dakika 10. Maana hiyo ndio tangi maji ingekwisha. Maana nikatangi kameweka kule nyuma, rais anakuja kufanya nini? Kulaunch. Wanakudanganya, rais hao watu wanakudanganya. Sikiza watu ambao wanakuambia ukweli. Hii upande wa magharibi hakuna maendeleo. Na kuna watu wawili wamekaa na wewe huko.
Watu wetu, hii Trans Nzoia yetu tuko na umaskini mkubwa sana. Na hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa njaa. Mama huko nyumbani, watoto wanakuangalia hawana chakula. Mzee, watoto na mama wanakuangalia hawana chakula. Na una namna. Sisi tunataka kufukuza hiyo aibu. Hata mbwa pia anakuangalia kuna chakula. Tunataka kufukuza hiyo aibu ya umaskini wa njaa kwanza, si ndio? Maana serikali yetu ni serikali ya mashinani ambayo inatembea na wananchi. Alafu wale wengine ambao wako na pesa mingi, maana nyinyi mnajua watu wetu, wakati budget ya Kenya inapangwa, 15% peke yake inakuja kwa county, 85% inabaki Nairobi. Hii 15% tunagawana magavana 47 kufanyia wananchi kazi. Na katiba imeleta kazi zote kubwa kubwa, mambo ya ukulima, mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya barabara, kila kitu imekuja kwa kaunti. Swali ni je, hii pesa ambayo inabaki Nairobi 85% ya kufanya kazi gani? Mpaka hata ile majukumu ambayo yamegatuliwa kama barabara, pesa ya barabara inabaki Nairobi, haikuja hapa. Pesa ya afya inabaki Nairobi. Sisi tunahangaika hapa na ushuru ushuru kidogo kidogo ndio tupate pesa ya kununua nini madawa. Sasa umekuja na ukora ingine inaitwa SHA. Watu wakaondoa NHIF tu bila kutuambia sababu. Wakaleta SHA. Sasa SHA mkienda hospitali mnapata huduma ya SHA. Sisi tunatibu watu wetu bila malipo tukijua kwamba tutapewa pesa na SHA. Baada ya kutibu watu bila malipo, mkienda kwa SHA hakuna pesa. Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, bloody fucking. Mpaka siku gani? Hawezi kusema yes sir na wananchi wanaumia. Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Ati wabunge wapewe pesa waweke kwa KeRRA wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Tunaomba na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru.
Mimi juzi nimeambia president mambo ya vitambulisho na ningependa nirudie hapa.
Maana mimi napenda Kenya kuliko kitu kingine yoyote ile. Mimi naelewa mambo ya usalama vile ilivyo. Wanasema mimi hatutaki Wasomali wapewe vitambulisho. Ningependa ndugu yangu wa Somali wasikie, mimi wakati nilikuwa DO kule Kamkunji, Eastleigh ilikuwa ni yangu. Mimi mwenyewe niambia Wasomali wasibebe vitambulisho kwa sababu polisi walikuwa wanasumbua. Ilikuwa kama wakati wa mkoloni. Anakuambia toa kitambulisho, unatoa, anaificha, alafu mwingine anakuambia toa kitambulisho. Usipotoa pesa hawakurudishi pesa. Nikasema kwa vitambulisho wachana nayo. Mimi mwenyewe nikanyorosha mambo ya vetting ikakuwa smart, inafanywa every week, hakuna ukora, hakuna kutoa pesa. Wasomali walikuwa wanapata vitambulisho vizuri. Ile mimi nilikuwa naambia rais ni kwamba usifungie mpaka wale Wasomali kutoka kule nje ya Somalia wakuja wapate vitambulisho Kenya. Hapo kuna makosa? Wasomali wetu wapate vitambulisho, si ndio? Wale wa nje wasipate nini? Leo hii Wateso wa Uganda ni wengi kuliko Wateso wa Kenya. Waborana wa Ethiopia ni wengi kuliko Waborana wa Kenya. Leo hii na mimi nataka mtu anichallenge leo with facts. Tukifungua mipaka ya Ethiopia, wale Waborana wa Ethiopia wote waregister na vitambulisho yetu, wachukue kura yetu. Hakuna Mrendile atapata kiti. Hakuna watu wengine wa Kabra, wa Burji, wa nini ambao watapata kiti yoyote. Watakuwa marginalized inside this country. Maana wale jamaa watakuwa wametoka kule wamekuja. Kitambulisho ya Kenya ni kama dhahabu. Wasomali wanatafuta vitambulisho Kenya wao kule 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 kwao kule. Na mimi naambia ndugu yangu Haji, Director General wa NIS, baba yako alikuwa PC kama mimi Nakuru hapa Rift Valley was a PC. Yeye alikuwa anaambia Rais Moi ukweli, hakuwa anamuogopa. Kama kuna mara anaambia rais, hapa sio vizuri, hapa sio vizuri, dunia ikakaa mzuri. Nyinyi kama mmepewa majukumu ya kuadvise president, msingojee sisi tuadvise president kwa mikutano ya hadhara, sio vizuri. Advise president kwa boardroom kwamba rais, hapa ni makosa, hapa ni makosa. Hawa jamaa wengi wanaua watu, wanakuja kuchukua vitambulisho yetu, watachukua passport, aenda Amerika, aenda apige bomu hapo. Wakiangalia ni passport ya Kenya, wanasema ni Wakenya wanalipua mabomu huko. Mheshimiwa Duale, wakati nilikuwa DO, nilikuwa DC kule Kamkunji, Duale waziri anatembea akiambia watu kwamba mimi sitaki watu wapate vitambulisho. Yeye mwenyewe wakati wale magaidi walikuwa wanapiga mabomu Eastleigh Nairobi, Duale mwenyewe Duale anipeleka kotini kama mimi nadanganya. Duale mwenyewe alienda Eastleigh akaongea na Kisomali, akaambia terrorists kwamba msipige Eastleigh, watu wetu wanakaa Eastleigh, mkitaka kupiga mabomu enda mkapiga Machakos. Sasa alisema hivyo. He said, kwa hivyo when you say these things, sitaki watu waseme kwamba unapata viongozi wa Kale wananipiga piga. Mimi siongei juu ya Ruto kwa sababu ni Mkale. Naongea juu ya Ruto kwa sababu ni rais wetu wa Kenya. Na lazima aambiwe ukweli ama namna gani? Nyinyi Wakale peke yenu mnakuchagua president. Vile mnachemuka hivi, can you elect a president on your own? Sisi tuende council basi, Ruto ndio yeye mchagua yeye, tuone kama atachaguliwa. Atachaguliwa? Hawezi chaguliwa. Tukimwambia hivi tunamwambia because he's the president of Kenya, sio Mkale. So watu wengine wasikuwe tu protective, ukiongea kitu wanataka kutukana, kukuingilia. Hata kwa hii mpaka yetu hii, ukifungua mpaka hii, wale Waluhya ambao wako Uganda wote watarejesta hapa Kenya na vitambulisho. Kweli ama uongo? Wasebei wote watakuja hapa, kweli ama uongo? Watu wale watoto nyangu kule juu kule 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 South Sudan, wote watakuwa Kenya. Itafika mahali hata kupata rais wa Kenya ambaye ni mzaliwa wa Kenya itakuwa ni ngumu, maana wageni ni wengi. Na nyinyi mjue kule North Eastern hawa jamaa bado ile ajenda ya kuhama. Ajenda bado iko. Uganda walikuwa wanasema Uganda inafika Naivasha. Ni mnafikiri hakuna mtu bado anaota hiyo maneno sahihi? Wacha wajaa hapa muende kwa referendum waseme Wakenya wangapi wanataka North Eastern iende Somalia, muone ile kura itapigwa huko. Mtaenda itakatwa. I love the country. I love Kenya more than I love the government. Wewe rais, sikia hii maneno. Watu hapa ambao walipatia kazi wanakuogopa au kuambia, na msiogope president. President sio Mungu. Ama ni Mungu? Kwani gavana ni Mungu? Mimi sio Mungu. Mkisema president akuwe Mungu, anataka kuleta dikteta. Hadi mtu akisema kitu, mimi wengine Nyanza wanasema hatuwezi kusoma kwa sababu Raila amesoma.
You are watching Wasos TV.